Suratul Hadid imeteremka Madina. Sura hii imeanzia kwa kueleza kwamba wote walioko mbinguni na katika ardhi wamemsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu na kila kisichokuwa laiki naye. Kisha ikafuatiliza hayo kwa kuelekeana na kusabihi huko ufalme wa mbingu na ardhi na kuvizunguka vyote hivyo na kuviendesha. Kisha sura ikaamrisha imani ya Mwenyezi Mungu na kutoa katika njia yake, na ikabainisha hitilafu za daraja za kutoa kwa mujibu wa kuhitalifiana haja ziliopo na dharura zake. Kisha ikaeleza sura ya waumini siku ya kiyama inavyotangulia nuru yao mbele yao na pembezoni mwao, na sura ya wanafiki wanavyowaomba waumini wawangojee ili nao wapate mwangaza kutokana na nuru yao. Na baina yao umesimamishwa ukuta wenye mlango, ndani yake ipo rehma na nje yake upande wa mbele yake ni adhabu. Na sura ikaingia baada ya hayo kuwahimiza waumini wanyenyekee kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na haki aliyoiteremsha. Na inawaonyesha vyeo vya wanaosadiki wanaume na wanawake mbele ya Mola wao mlezi, na mwisho wa makafiri wanaokadhibisha ni katika Jahannam. Na inapiga mifano ya udhalili wa dunia na hizo starehe zake na ukubwa wa akhera na neema na adhabu zilizoko huko. Na sura inataka watu wawanie kushindania maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na inazituza nafsi kwamba kila kinachomsibu mtu ikiwa kheri au shari kimeandikwa katika kitabu kilichoko kwa Mwenyezi Mungu, ili nyoyo zinyenyekee kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kisha ikasimulia habari za kuwatuma mitume na kuwafuatiliza mmoja baada ya mmoja wakipewa nguvu kwa hoja na vitabu na njia za nguvu na vitendo, ili watu wasimamishe uadilifu. Kisha aya ikahitimisha kwa kuwaita waumini wamche Mungu na ikawaahidi kuwa watapewa rehma maradufu na watafanyiwa hisani ya kufadhiliwa ambayo hapana mwenye kuiweza hata kidogo ila Mwenyezi Mungu. Kwani hakika fadhila zote zimo katika mkono wa Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim.
Inamsabih kumtakasa Mwenyezi Mungu kila kiliomo ndani ya mbingu na ardhi, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
Lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, anahuisha na anafisha, na yeye ni mwenye uweza wa kila kitu.
Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahir na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir.
Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akakaa vyema juu ya enzi. Anayajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo, na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda humo. Naye yupo pamoja nanyi popote mlipo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona mnayoyatenda.
Lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake, na mambo yote yanarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu.
Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati as-sudur.
Anaingiza usiku katika mchana na anaingiza mchana katika usiku.
Na yeye ni mwenye kuyajua yaliyomo vifuani.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na toeni katika alivyokufanyeni nyinyi kuwa ni waangalizi wake. Basi walioamini miongoni mwenu na wakatoa, wana malipo makubwa.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Namna nini hata hamumuamini Mwenyezi Mungu na hali mtume anakuiteni kumwamini Mola wenu mlezi, naye amekwisha chukua ahadi yenu ikiwa nyinyi ni waumini?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Yeye ndiye anemteremshia mja wake aya zinazobainisha wazi ili akutoeni gizani muingie kwenye nuru. Na hakika Mwenyezi Mungu kwenu ni mpole mwenye kurehemu.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Namna nini hata hamtoi katika njia ya Mwenyezi Mungu na hali urithi wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu? Hawawi sawa miongoni mwenu wenye kutoa kabla ya ushindi na wakapigana vita. Hao wana daraja kubwa zaidi kuliko wale ambao waliotoa baadaye na wakapigana. Na wote hao Mwenyezi Mungu amewaahidi wema. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema ili amrudishie maradufu na apate malipo ya ukarimu?
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Siku utakapowaona waumini wanaume na waumini wanawake nuru yao iko mbele yao na kuliani kwao. Furaha yenu leo. Bustani zipitazo mito kati yake mtakaa humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Siku wanafiki wanaume na wanafiki wanawake watapowaambia walioamini, Tungojeni ili tupate mwangaza katika nuru yenu. Waambiwe, rejeni nyuma yenu, mkaitafute nuru. Utiwe baina yao ukuta wenye mlango. Ndani yake mna rehema na nje upande wake wa mbele kuna adhabu.
ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Watawaita wawaambie, kwani vile hatukuwa pamoja nanyi? Watawaambia ndiyo, lakini mlijifitini wenyewe na mkasitasita na mkatia shaka na matamanio ya nafsi zenu yakakudanganyeni. Mpaka ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu na mdanganyifu akakudanganyeni msimfuate Mwenyezi Mungu.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Basi leo haitopokelewa kwenu fidia wala kwa wale waliokufuru. Makazi yenu ni motoni, ndiyo bora kwenu na ni marejeo maovu yaliyoje.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Je, wakati haujafika bado kwa walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na haki iliyoteremka, wala wasiwe kama waliopewa kitabu kabla yao. Muda wao ukawa mrefu, kwa hivyo nyoyo zao zikawa ngumu na wengi wao wakawa wapotovu.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Jueni kwamba Mwenyezi Mungu huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Tumekubainishieni ishara ili mpate kuzingatia.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Kwa hakika wanaume wanaotoa sadaka na wanawake wanaotoa sadaka na wakamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema, watazidishiwa mardufu na watapata malipo ya ukarimu.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake, hao ndio masidiki na mashahidi mbele ya Mola wao mlezi. Wao watapata malipo yao na nuru yao. Na waliokufuru na wakakadhibisha ishara zetu, hao ndio watu wa motoni.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Jueni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo na pumbao na pambo na kujifaharisha baina yenu na kushindana kwa wingi wa mali na watoto. Mfano wake ni kama mvua ambayo huwafurahisha wakulima mimea yake, kisha hunyauka ukayaona yamepiga manjano, kisha yakawa mabua. Na akhera kuna adhabu kali na maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi. Na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kimbilieni msamaha wa Mola wenu mlezi na pepo ambayo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi, iliyowekewa waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Hiyo ndiyo fadhila Mwenyezi Mungu humpa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kuu.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Hautokei msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu ila umekwisha andikwa katika kitabu kabla hatujaumba. Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Ili msihuzunike kwa kilichokupoteni, wala msijitape kwa alichokupeni. Na Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna akajifaharisha.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Ambao wanafanya ubakhili na wanaamrisha watu wafanye ubakhili, na anayegeuka basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha msifiwa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Kwa hakika tuliwatuma mitume wetu kwa dalili waziwazi na tukateremsha kitabu pamoja nao na mizani ili watu wasimamie uadilifu. Na tumeteremsha chuma chenye nguvu nyingi na manufaa kwa watu, na ili Mwenyezi Mungu amjue anayemnusuru yeye na mitume wake kwa ghaibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Na bila shaka tulimtuma Nuhu na Ibrahim na tukaweka katika dhuria zao unabii na kitabu. Basi wapo miongoni mwao walioongoka na wengi katika wao ni wapotovu.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Tena tukafuatisha nyuma yao mitume wengine na tukamfuatisha Isa bin Mariamu na tukampa Injili na tukajalia katika nyoyo za waliomfuata upole na rehema, na umonaki wameuzua wao. Sisi hatukuandikia hayo ila kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini hawakufuata inavyotakiwa kufuata. Basi wale walioamini katika wao tuliwapa ujira wao, na wengi wao ni wapotovu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muaminini mtume wake. Atakupeni sehemu mbili katika rehema yake na atakujalieni muwe na nuru ya kwenda nayo na atakusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ili watu wa kitabu wajue kwamba wao hawana uweza wowote juu ya fadhila za Mwenyezi Mungu. Na fadhila zote zimo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kuu.